Awamu ya sita ya mashindano mbio za Eldoret City Marathon itang'oa nanga hapo kesho, huku zaidi ya wakimbiaji 1500 tayari wakiwa wamesajiliwa kushiriki mashindano hayo. Kulingana na katibu mkuu wa idara ya michezo Elijah Mwangi, idadi hiyo inatarajiwa kuongezeka zaidi ifikapo kesho kutokana na mvuto wa umaarufu wa mbio hizo.
Na mwaka huu naarifiwa ya kwamba Eldoret City Marathon has attracted around 1500 registered elite and others, but we expect more, almost double the number tomorrow. Na tumesema ya kwamba wenye watafanya vizuri kesho, sisi kama serikali tutagharamia, we will sponsor quite a great chunk, we take them to Ethiopia na wao waende waweze kuparticipate in Ethiopia.
Mwaka huu ushirikiano mpya umeanzishwa baina ya Kenya ambao ni waandalizi wa mashindano na wenzao kutoka taifa la Ethiopia kupitia mkataba uliotiwa saini na mataifa mawili, Ethiopia wakiwa na uzoefu wa zaidi ya miaka 24 katika kuandaa mbio za masafa. Ushirikiano huu unalenga kuhakikisha mbio za Eldoret City Marathon inapata maarufu mataifa kama ilivyo katika taifa la Ethiopia. Ushirikiano huu unalenga kuhakikisha mbio za Eldoret City Marathon inapata umaarufu kimataifa kama ilivyo ya katika taifa la Ethiopia.
Tutashirikiana kuona ya kwamba sisi kama Eldoret City Marathon tutasoma vile wamekuwa wakifanya ili kwa hiyo miaka 25 mpaka wakawa successful. Whereas ukiangalia the Ethiopian, they are telling us last year they had registered 50,000 and this year they are expecting 55,000. So tunaweza soma nini kwa the Ethiopian Great Run na Eldoret City Marathon?
We have a representative from the office of the Embassy of Ethiopia that has come to witness our MOU today. And this one will take us far. We want to include Uganda and Tanzania, and the representative from Tanzania is here. So today we are opening a new era in Africa or Eastern Africa that we need to be united as athletes first and take our countries far.
Naibu Spika wa Bunge la Kitaifa Gladys Shollei amesifia kiwango cha juu cha maandalizi ya mbio hizi huku akiwahakikishia kuwa watapokea zawadi zao kwa wakati unaofaa, huku wito ukitolewa kuwa wanariadha kuepuka kujihusisha na visa vya ulanguzi wa madawa za kulevya.
He has even agreed that his team from the Ministry of Sports are going to remain behind so that they can visit Nandi County, they can visit Elgeyo Marakwet County, visit some of the ones in Uasin Gishu County, and understand the challenges that is happening so that even as they are improving the Sports Act, they are able to get the public participation of the actual sportsmen and sportswomen.
Nikiripotia runinga ya Hubs kutoka kaunti ya Uasin Gishu, jina langu ni Makena Valerie.